Mumpatie nduru. Haya.
Haya, Gariseni hoye! Baba, mimi nikiingia chama cha ODM mwaka wa 2007 sikuwa nimebahatisha. Nilisoma manifesto ya chama na nikaamua niache kazi kule nilikuwa ili niingie ODM, kwa sababu manifesto ya ODM ilikuwa inawatakia Wakenya maisha. Kama mnakumbuka slogan ya mbeleni, tukisema ODM tunasema maisha bora, kwa sababu sera ya ODM kuanzia mwanzo ilikuwa inawatakia Wakenya maisha bora. Tulipodhulumiwa mara ya kwanza, tukasema lazima twende mbele pamoja, yaani hakuna kurudi nyuma, na ndio sababu tukashikana tena. Tukadhulumiwa mara ya pili, tukasema mara hii tutajipanga, na tukisonga mbele sasa tutasonga tukiwa tayari zaidi. Ndio tukasema ODM tuko tayari, yaani hatujarudi nyuma sisi, kwa sababu sera ya Raila Amolo Odinga kuanzia mwanzo ni maisha bora. Sasa leo hii nyinyi mnajikuta hapa, mpango wa kutengeneza miji kwa sehemu ya Kenya hii kwa mfumo huu tunaofuata sisi uko katika manifesto ya chama cha ODM, kwa sababu rais wetu huyu alikuwa na mpango tayari kuwahusu nyinyi miaka hiyo, si leo, sio nini, si leo, si leo. Na Raila Odinga hajarudi nyuma, anazidi kusimama na sisi. Kweli urongo? Wanamwangusha, anasema watoto wangu sitawawacha. Kweli urongo? Wanamwangusha tena, anasema watoto wangu siwatupi. Kweli urongo? Na sahihi mmetupwa tena mataani, mnaumia, maisha yamekuwa magumu, mnakaa barabarani hapa. Raila Odinga asema mimi watoto wangu siwawachi, lazima niwafuate tena. Jamani, mnataka baba mwingine gani tena? Kuna baba mwingine Kenya hii? Kuna baba mwingine Kenya hii? Baba Kenya mzima ni mmo. Na sahi ako wapi? Baba ako wapi? Baba ako wapi? Baba ako wapi? Baba ako wapi? Baba, nataka kukueleza mambo ya ukweli, na hata wewe unajua hakuna serikali duniani ati inaweza kushindwa kuhudumia wananchi wake. Hiyo ni serikali. Hiyo ni serikali. Leo hii kuna sehemu zingine duniani ambapo shida kama hii serikali imesimama wima kuhakikisha watu wake wamepata manufaa, wamesaidika, wamewajengea manyumba, wakawekea stima, wakawekea maji, wakawawekea kila kitu. Hapa mmeona serikali hapa? Si ni serikali ya kaunti peke yake inang'ang'ana? Mushaona serikali kuu? Si serikali kuu ni ile inaleta kilo 2 ya mchele, kusema ukweli. Si ni kilo 2 ya mchele na lita 2 ya mafuta na kipande cha sabuni. Hata mafuta hakuna, hata sabuni hakuna. So ni ile kilo 2 tu ya mchele na kilo 1 ya maharagwe na mfuko 1 wa unga. Hiyo ndio serikali ile tunasema. Hata unga hakuna, mchele peke yake. Baba, wananchi hawa, kusema ukweli, serikali ya Kenya haijawajibika kuhakikisha kwamba tatizo hili limetatuliwa. Wewe baba, hujakuwa rais, lakini umejikaza ukasema lazima uwatembelee watu wako na uwashughulikie. Baba, baba, baba. Sasa wewe tunakushukuru mheshimiwa, na sisi tunakuomba Kwa sababu wamekusukuma wakachukua serikali na wakakufanya wewe upinzani, kwa sababu wanataka kusukumwa. Hawataki kufanya kazi yao kuhudumia wananchi, wanataka wafanywe nini? Wanataka wafanywe nini? Wasukumwe wasisukumwe? Wasukumwe wasisukumwe? Lazima wasukumwe. Na sisi tutashikana na baba yetu tuisukume serikali, tuhakikishe wamewajibika katika tatizo la Tana River hili, walishughulikie. Kwa sababu tusipowasukuma wataendelea kuwaletea kilo 2 za mchele. Na sisi tutatoka namna hiyo. Mnataka namna hiyo? Mnataka namna hiyo? Sasa mimi nataka nikomee hapo. Baba mwenyewe amekuja na ana mipango, lakini mpango mkubwa alitaka kuja ahakikishe mwenyewe, na amezunguka na ndege ameona, akasema lakini Gariseni nataka nishuke mwenyewe nijionee. Ameona hajaona? Ameona hajaona? Sasa akitoka hapa wataona cha mtema kuni, kwa sababu baba anaenda kuwasukuma na kuwasukuma na kuwasukuma mpaka wawajibike. Hapo sawa? Hapo sawa? Hapo sawa? Watoto wenu wa shule by the way wameenda shule? Hawajaenda shule. Wanasomea chini ya miti. Wako chini ya miti baba. Wako, wanasoma. Leo mmekula? Hawajakula, hawajakula baba hawa. Maji mmekunywa? Hakuna maji baba. Muna mabati ya kujenga manyumba? Sasa hizo shida zote nishamwambia baba. Basi wacha nikomee hapo, nimwalike Mheshimiwa Oparanya ambaye naibu wa chama chetu cha ODM aseme machache na mwalike baba. ODM!
Wananchi hamjambo?
ODM!
Wananchi hamjambo? Pole sana.